Mbozi, maendeleo.
Maendeleo yataletwa na sisi wenyewe kwa ushiriki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaitwa Misaile Albano Raymond Musa, ni katibu tawala wa mkoa wa Songwe niliyehamia kutokea mkoa wa Manyara. Nina zaidi ya wiki sasa hapa Songwe, nimeshapazoea na bahati njema ni wilaya ya Songwe tu ndo sijafika, lakini hizi wilaya zingine nimefika, nimepita kwenye mabaraza kama haya. Kwa mkoa alichokuwa anasema hapa kwamba baraza hili ni moto, ni kweli. Hili baraza ni moto sana. Tumepita kule kwingine nao wamechangamka, lakini ninyi mmechangamka zaidi na mnaonyesha kweli mko kwenye sura makao makuu ya mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pamoja na hoja zote hizi pia niwapongeze management ya halmashauri kwa sababu walikuwa na hoja nyingi, lakini wamezipunguza, zimebaki sio hoja nyingi, na bado nimeona wana nafasi kubwa tu ya kuweza kuzimaliza hizi hoja zote ukiachia zile za kisera. Sasa kuna hoja ambazo mimi huwa naziangalia ambazo kwa kweli huwa zinakera. Sasa zile sijaziona hapa. Kuna hoja utakuta hoja mkaguzi anasema amefanya ukaguzi, anaona malipo ya shilingi kadhaa yamefanyika, lakini hakuna viambatisho. Zile hoja huwa zinaudhi sana. Hapa sijaona, niliona kwenye basket fund lakini imejibiwa, lakini upande wa pili sijaona. Sasa hoja kama zile sio hoja nzuri. Ama hoja nimeiona ipo, hoja umefanya manunuzi lakini hupata receipt EFD. Zile hoja nazo sio nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba tu na mimi kuchangia kidogo kwa sababu niliona kwenye hoja za mwanzo kuhusiana na swala la TEMESA. Hili swala la TEMESA SEA alisema vizuri, lakini gereji shirikishi zinaruhusiwa. Natakiwa tuwasiliane na meneja wetu wa TEMESA hapa Songwe, nimekutana nao kwa sababu TEMESA wako hapa Songwe tayari hapa Vwawa. Wao ndio wanaojua vigezo vya gereji shirikishi. Kwa hiyo kama sisi hapa halmashauri tunaanzisha gereji yetu, wao watakuja kuikagua na wataona kama inastahili kuwa gereji ya kutengeneza magari, na kama mna mafundi wanaweza kukubali, lakini matengenezo yoyote ni lazima yapitie kwanza kwao, wakague gari, alafu ataliruhusu kuja huko, na baada likishatengenezwa lirudi kwao walikague kama limetengenezwa kwa viwango ambavyo wanavitaka wao. Tukishazungumza lugha hiyo moja, nadhani hakuna tatizo lolote katika hilo. Kwa hiyo mnaruhusiwa kuwa nayo. Yale mafunzo ya kamati za ukaguzi, mkuu wetu wa mkoa ametuachia ili sisi watu wa mkoani pale tutaitisha muda sio mrefu, mapema tu mwezi Julai nadhani tutafanya hivyo, tutajipanga. Lakini kuna upungufu wa watumishi kwenye vituo vya afya na zahanati limezungumzwa hapa. Hili mkuu wa mkoa amesema tulichukue, tumelichukua, tutashirikiana naye kulifanyia kazi, lakini pia tutaangalia katika maeneo mengine ndani ya mkoa huu kama kuna maeneo kuna watumishi wa ziada, tutafanya uhamisho wa ndani ili kuwatoa huko kule ili huduma iweze kufanyika. Hili la uhamisho wa ndani tumekasimiwa sisi pale mkoani, kwa hiyo halina shida. Kama upungufu ni mkubwa, hilo halitafanyika, lakini kama kuna mahali tunaona kuna nafasi, hiyo fursa ikiwepo, tutabalance kwa namna hiyo. Hiyo ni pamoja na swala la wahandisi. Wahandisi ni tatizo, hata pale kwangu mkoani pale, hata technician sina. Kwa sasa hivi ni tunafanya mapambano, tunajua swala la hapa, tunajua swala la Momba, maeneo mengine angalau hapa mna unafuu kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo tutashirikiana. Mimi nilikuwa najitambulisha, lakini naomba sana watendaji tushirikiane, waheshimiwa madiwani tushirikiane, mkuu wa mkoa atakapokuja na sisi tutakuja kuzungumza na ninyi. Nashukuru sana, asante.